Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayaendi sawa, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi and everything will be alright. Sasa leo hii tunazungumzia msanii wa Bongo Flava kutoka pande za Dar es Salaam, Tanzania, msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB. Hapa moja kwa moja tunamzungumzia Mbosso, almaarufu kama watu wanavyomuita Mbosso Khan. Sasa msanii kutoka kundi hilo la WCB, Mbosso yani, amefunguka na kusema kwamba kutokana na mafanikio yake anayoyapata katika WCB, anaona kuwa hana kitu cha kumlipa bosi wake Diamond Platnumz kwa sasa. Anaona alichomfanyia ni kikubwa kuliko anachoweza kukitoa yeye. Sasa Mbosso amesema kuwa amekuwa akiwaza kila siku kitu cha kumpa lakini hakioni. Lakini ndoto zake kubwa ni kumnunulia bosi wake nyumba kubwa au gari la kifahari kama zawadi ambayo pia anajua haitotosha kuonyesha shukrani zake za zaidi ya sala. So Mbosso amesema kuwa kila mmoja yuko na njia yake ya kusema shukrani. Kama Harmonize aliamua kuchora tattoo isiyofutika kama shukrani ya uwepo wake na umuhimu katika maisha yake yeye Harmonize. Yani alichora tattoo ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kabisa kwamba uwaga ukichora ni permanent, uwaga haifutiki. Ndio hicho kitu ambacho amefanya na amefanya Harmonize Konde Boy kwa ajili tu ya kuonyesha jinsi gani anathamini mchango na msaada aliopata kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini Mbosso yeye mpango wake ni kwamba inshallah Mungu akimjalia, amesema kwamba atamjengea nyumba kubwa au gari la kifahari, lakini anaona vyote hivyo havitoshi, sana sana pia anamwombea dua. So anaona bado kuna kitu kikubwa anaweza kumfanyia, ingawa kwa sasa amekuwa akimwombea kila kukicha. So hayo ndo maneno ya Mbosso. Ya inaonekana Mbosso ni mtu fulani hivi mwenye busara sana na ana fadhila, anaziona fadhila ambazo watu wanamfanyia kama bosi wake Diamond Platnumz, anamshukuru sana na ana plani kibao na pia anamwombea dua. So that's it. Wewe pia unaweza kudondosha maoni yako, lakini kabla sijafika mbali, nitaka nitoe shout out kwa jamaa, kwa Mnyamwezi mmoja, mtu ambaye tupo naye karibu sana na channel yetu, yupo kama katika familia nzima ya East Drama na kwenda kwa jina la Heri. So Heri, shout out sana kwako. Ya tunaona mchango wako brother, tuko pamoja na wewe. Pia unaweza ukajiunga na familia ya East Drama kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification na update ya kila update tunayoposti katika channel hii. So that's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.